ili nipate kumpa urithi.
Hallelujah.
Haya maisha sio ya kwake. Biblia inasema Mungu alipoumba mwanadamu kwa mfano wake akasema, akamwambia nendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale dunia, mkatawale samaki, mkatawale kila chenye mwili chini ya jua.
Hallelujah. Yes.
Maanake ni mamlaka ambayo Mungu ameiachilia kwa mwanadamu.
Oh, hallelujah.
Wewe ni nani? Wewe ni mwanadamu. Lazima ukubali kwamba wewe ni mwanadamu.
Yes.
Lazima ukubali kwamba kuna roho ambayo imefunga maisha yako.
Yes.
Sema amina.
Hallelujah.
Sasa huyu jamaa wakati anarudi kwa baba yake, huyu mkubwa baba yake akampokea, akamchinjia ng'ombe, akamfanyia karamu. Mkubwa akaingiwa na wivu, akamwambia baba, mimi tumekuwa pamoja na wewe siku zote, hata hujawahi kunichinjiaga ng'ombe. Lakini hili litoto lako ambalo limetaka mali, limeenda kutapanya mali, leo limerudi unalichinjia. Babake akamwambia, mwanangu, wewe tumekuwa na wewe siku zote, vyote nilivyo navyo ni vya kwako.
Kweli.
Lini ulitaka nikakunyima? Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Mungu anasema lini ulitaka urithi wako nikakupa?
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Oh.
Lini? Lini ulinitafuta ukaniambia baba nina shida ya kitu fulani?
Yes. Oh.
Hivi mzazi una kitu alafu mwanao anakuomba, utamnyima?
Hapana.
Huwezi kumnyima. Haleluya.
Asante Yesu.
Hey. Hebu shika kichwa chako tena, sema akili yangu amka.
Akili yangu amka.
Sema amka, amka, umelala amka.
Amka, amka, umelala.
Sema hujachelewa amka.
Hujachelewa.
Amka katika jina la Yesu.
Amka katika jina la Yesu.
Piga makofi mengi, sema amen.
Amen.
Mzuri, sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Rafiki yangu, unapookoka wewe unafanyika kuwa mlango wa ukombozi kwenye familia yenu.
Yes.
Andika hiyo point. Unapookoka wewe unafanyika kuwa mlango wa ukombozi kwenye familia yenu. Nitafutie Yeremia 5 mstari wa kwanza. Unafanyika kuwa lango la ukombozi. Haijalishi kwamba ndugu zako watasemaje, rafiki zako watasemaje, haijalishi wazazi wako watasemaje, haijalishi mke wako atasemaje, haijalishi mume wako atasemaje. Sema amina. Twende Yeremia 5:1 anasemaje?
Amen. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema hivi. Pigeni mbio huku na huku,
Pigeni mbio huku na huku,
katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa
katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa
na kujua,
na kujua,
na kutafuta,
na kutafuta katika viwanja vyake.
katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja,
Ehe. Kwamba mwaweza kumpata mtu huyu. Jamani, watu wangapi?
mmoja, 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 mmoja.
Watu wangapi? Jamani, watu wangapi? Mbona sijaona watu wangapi? Watu wangapi? Mtu huyu. Mungu anatafuta mtu mmoja, hatafuti watu wengi. Mungu hana shida na watu wengi.
Yes. Yes, yes.
Mungu ana shida na mtu mmoja tu.
Mmoja.
Mungu alikuwa na shida na ukoo wa Saidi Mhando, ndio maana akamtafuta Stefano ili aweze kuikomboa ile familia.
Yes. Hallelujah. Oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Hallelujah. Oh, rabasanta. Asante Yesu.
Lakini muulize huyu Stefano mambo aliyoyapitia. Hakuna rangi aliacha kuona.
Hallelujah.
Kama ingekuwa ni kusikiliza ndugu, kusikiliza marafiki, kusikiliza watu, leo nisingesimama kusaidia kundi kubwa namna hii.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu Mungu hana shida na watu.
mmoja.
Anapotaka kuleta ukombozi anatafuta mtu mmoja ambaye anamjua, ili kupitia yeye awe lango la kufunguliwa huko.
Hallelujah.
Nataka nikuambie kabla Yesu hajarudi, hichi kizazi kinachoendelea baada yangu kitakuwa ni kizazi tishio katika dunia. Sema amina.
Oh, hallelujah. Pokea sifa Bwana.
Ay, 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 ay.
Pokea sifa.
Mbona kuna mtu mmoja ananielewa?
Hallelujah.
Mwambie mwenzako hujachelewa.
Hujachelewa.
Maadamu uko hai haujachelewa. Endelea.
Nitasoma fungu la pili. Na wajaposema,
Rudia pale juu, bado hujamaliza mstari ule. Unatafuta mtu mmoja
kwamba yuko mtu mmoja awaye
yoyote
atendaye kwa haki, atafutaye
kwa uaminifu,
nami
ni usamehe mji huo.
samehe Mji huo.
Nami Mungu ni usamehe mji huo. Maana yake nisamehe hilo boma. Kwa tafsiri nyingine boma, kwa tafsiri nyingine huo ukoo. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, awe kipatanishi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yes.
Yaani kuna wale mafundi ambao yani eti kwenye, kwa mfano li nyumba linataka kuanguka, labda ukuta huu na ukuta huu unataka kuanguka. Kwa hiyo sasa wewe unawekwa pale katikati, ushikilie ukuta huu na ushikilie ukuta huu. Kuna maumivu eh? Kuna nini? Kuna maumivu, lazima uumie. Lakini ukishika huku ukiangalia unaona fulani, ukishika huku ukiangalia unaona fulani. Ndivyo maisha ya Yesu aliyoyafanya hapa duniani.
Yes.
Alikuwa kipatanishi na dhambi zetu na Mungu.
Yes. kabisa Oh, hallelujah.
Ndio maana akafa pale msalabani ili sisi tusamehewe.
Oh, yes.
Kwa hiyo haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo si rahisi wewe kuwa kipatanisho. Hautaona mteremko, utaona ugumu, utaona majaribu.
Yes.
Lakini simama imara. Wokovu wa huo ukoo unakuja katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unapoipata hiyo nafasi ndio unarudi sasa kwenye andiko, kwenye Kutoka 23:26. Soma Kutoka 23:29. Maana Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Kutoka 23, 23, 29.
Inasemaje? 23:26. 23:26.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Kutoka 23, 23, 26.
23, 26. Asema hivi. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi hiyo. Wala aliyetasa katika nchi hiyo.
Endelea.
Nitarudia, samahani. Na hesabu ya siku zako itatimizwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndio unarudi kusimamia andiko, maana Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Unarudi kwa Mungu unamwambia Mungu umesema. Hakuna kitu ambacho Mungu anakitekeleza kama neno lake. Mungu hajawahi kupingana na neno lake.
Yes.
Mungu hajawahi kupingana na kile alichokisema.
Mungu ni mwaminifu kwenye kila alichokisema.
Yes.
Aliahidi kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, aliwafikisha.
Oh, hallelujah.
Sijui kuna mtu ananielewa? Ahadi zake ni za kweli. Lazima. Lazima. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunapoenda kumaliza ili tukaombe. Wakati jana tunashughulikia roho ya uharibifu, tukasema yuko jamaa mmoja anaitwa, kuna jini fulani linaitwaje vile? Murafari. Amen.
Yes.
Hebu sema Murafari. Tukasema ni jini ambalo linatumiwa na wachawi kumrushia mtu roho ya uharibifu kwenye eneo la mafanikio. Nikasema kwamba kila kazi inayotendeka kwenye maisha yako kuna mjumbe anayeisimamia. Sawa? Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna mjumbe ambaye anafanyaje? Anaisimamia. Sema amina.
Amen.
Huyu Murafar huwa anashirikiana na jamaa mwingine anaitwa Sumil. Hebu sema Sumil.
Sumi.
Sumil.
Sumi.
Sumil.
Sumir.
Hebu sema Sumil.
Sumir.
Huyu anatumwa kuharibu mimba changa. Yaani unakuta wale wanawake ambao wanakuwa na tabia ya kushika mimba alafu zinaharibika. Mwezi mmoja, mwezi mimba unaharibika. Basi kuna jamaa anaitwa Sumil. Yeye kazi yake ni kuharibu mimba. Kwa hiyo huyu Sumil anashirikiana na nani? Murafat katika roho, kuleta roho ya nini? Uharibifu. Sasa unapopambana na hizi roho lazima uwajue wajumbe unaopigana nao. Kuna msemo unaosema ukimjua adui yako umeshinda nusu ya nini? Ya vita. Kwa hiyo hawa jamaa wawili wanashirikiana katika eneo la uharibifu. Amen. Analeta uharibifu mahali penye furaha. Yaani haya madude hayatamani kuona mtu anakuwa na furaha. Unajua biashara yako ikienda vizuri unafurahi. Masomo yako yakienda vizuri unafurahi. Ndoa yako ikienda vizuri unafurahi. Maisha yako yakienda vizuri unafurahi. Lakini kuna roho zingine ambazo hazitamani wewe ufurahi. Hivi kuna mwanamke ambaye amebeba mimba inaharibika alafu akafurahi?
Hapana.
Yupo? Yupo ambaye umebeba mimba alafu inaharibika unafurahi? Kwa hiyo ndio kazi za hawa jamaa. Sema kwa jina la Yesu apigwe.
Kwa jina la Yesu apigwe.
Wanafunzi, unapofeli unafurahije? Haleluya. Jamaa yake. Unafurahi unaporudishwa nyuma, yani unapopata hasara hasara, unakuwa na madeni madeni, unafurahi mama? Hapana. Sasa huyu mrafu huyu lazima leo tumshughulikie katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Sema amina.
Amen.
Wajumbe ni watu wabaya. Sasa hawa wajumbe leo wawili hawa sijui wawili sijui lazima tuwashughulikie katika jina la
Yesu.
Jamani, katika jina la nani?
Yesu.
La Yesu. Wanao ambao hawataki sisi tufurahi. Biblia yangu inasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Lakini kuna majamaa ambayo kazi yao yanatamani sisi tulie tu.
Yes.
Tupate hasara tulie. Tuuguliwe tulie. Kuna mtu ambaye anafurahi kuumwa kila saa anaumwa umwa?
Hapana.
Ukubali eh? Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kuna jamaa mwingine anaitwa Latifu. Huyu Latifu ni aina ya jini ambayo linaleta ufukara na mateso. Yaani unapokuwa unapata fedha haionekani wala matumizi yake hayaonekani, yanakuwa ni matumizi ya ovyo ovyo. Latifu. Latifu ni jini fulani ambalo linasimamia eneo la ufukara, yani eneo la umaskini, eneo la, yani kama umeandikiwa no, kama tulivyosema, hili jamaa linasimama kudhibitisha kwamba wewe umeandikiwa no. Na sikudanganye mtu duniani kwamba kuna majini mazuri na mabaya. Majini yote ni mabaya Majini yote yanachinja, Majini yote yanaua.
kabisa. yote ni mabaya. Kweli.
Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Sisi tunakataa. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Hey.
Wala usiwe rafiki. Ndio maana kuna watu wengine wanapewa majini kwenye biashara yao yalete wateja. Kuna watu wengine wanapewa majini kutumiwa kama chuma ulete. Kuna watu wengine wanapewa majini kwa ajili ya kuua ndugu zao.
Yes.
Ndio utakuta mtu, hey, jamani jamani, oh, huyu mtoto sijui ana shida gani. Lele lele lele. Wewe kiti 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 unataka nini? Nalo linasema nataka damu, nataka damu, nataka damu. Damu gani kiti? Damu gani kiti? Wanafikiri ni damu ya kuku. Sasa linasema nataka damu ya mtu. Damu ya mtu. Hapana, damu ya mtu pate.
Amen.
Kama unataka damu ya mtu, tunakupa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Sema amina.
Hallelujah. Oh. Yeah.
Yaani ukikutana na hili jamaa linakuambia nataka damu, liambie ninakupa damu. Ipo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ambayo haina urafiki na mapepo, damu ambayo haina urafiki na majini.
Yes, yes.
Hata yule jini mkubwa anaita Makata, hata yule jini mkubwa anaita Maimuna. Hii damu inapotajwa, huyo jini lazima apige kelele.
Apigwe.
Sasa wewe unaambiwa chinja kuku, unachinja kuku, lile jini linakuja. Na unapochinja, unapomwaga damu, damu yote unaoimwaga, damu yoyote unaoimwaga, damu inasababisha ile madhabahu ya shetani inakuwa na power.
Yes.
Wewe utafikiri kwamba uko salama. Wewe utafikiri kwamba uko salama, lakini kumbe unaipa nguvu ile madhabahu kuendelea kutenda kazi kwa nguvu. Maana imedai damu.
Yes.
Ili wokovu upatikane duniani ilipatikana damu.
Yes. Oh.
Kwa hiyo kupitia ile damu wokovu ukapatikana, nguvu ikawepo.
Amen.
Sasa na wewe unapotoa damu kwa mganga wa kienyeji, unasababisha ile madhabahu ya shetani inakuwa na nguvu.
Yes. Yes. Oh.
Ndio maana kila mtu aliyefanya hivyo ana kazi ya kufanya.
Kabisa.
Tuletee kuku, tuletee njiwa, tuletee mbuzi, mnamchinja, mnamwaga damu. Unazidi kuimarisha ile madhabahu iendelee kuwaminya na kuangamiza.
Yes.
Au unafika kwa mganga na kuchanja, unamwaga damu. Nitakuja kufundisha somo la damu, ujue thamani ya damu. Damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani imesababisha wokovu na ukombozi dunia nzima.
Oh. Yes. Yes.
Damu.
Damu ya Yesu.
Ndio maana Mungu akasema damu ni uhai. Haruhusiwi mtu kunywa damu.
Oh.
Maana ni nini?
Ni uhai.
Ni uhai. Sasa unapochinja, unapomwaga damu,
Yes.
unaipa madhabahu ya shetani nguvu.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Alafu kuna jamaa mwingine anaitwa Almaul. Hebu sema Almaul. Huyu ni jini ambaye usione wale watu wenye tabia ya kuombaomba ukafikiri kwamba hawana. Hapana.
Kuna spiritual iko nyuma yao ambayo inawasababisha wawe omba omba. Ana nguvu, ana uwezo wa kufanya kitu, lakini ni omba omba. Ni mtu ambaye anaishi kwa kutegemea kuomba. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Unakuwa mtu mwenye tabia ya kuomba omba. Tusimame. Simama kwa miguu yako. Tusogee hapa mbele watu wote, naomba waimbaji.